Haleluya, watu wa Mungu. Leo kwa uchache nataka nizungumzie kwamba mwanamke hatakiwi kujipamba tu kwa nje au hatakiwi kujistiri tu kwa nje, bali anatakiwa sitara yake ianzie ndani. Sitara yake, sitara sahihi inatakiwa ianzie ndani, kwani hata makahaba huwa wanajisitiri, hata makahaba huwa wanavaa magauni mazuri, hata makahaba huwa wanavaa magauni marefu, wanaweka nywele vizuri, ila kitu kilicho tofauti na mcha Mungu na huyo kahaba ni ndani anawaza nini, ndani anawaza nini. Ni kweli kabisa kuvaa hivi, kuvaa vizuri, kuvaa mpaka chini hivi ni mwanzo mzuri sana kujisitiri, lakini hiyo ni hatua moja ya kuendelea mbele. Hautakiwi ukae hapo kwamba mimi nipo kanisani najisitiri. Hapana, bali mpaka ndani, mpaka kwenye akili yako. Yaani akili yako isitamani kuvaa mavazi ya kikahaba, akili yako isitamani ukahaba. Ni kwamba hata ukiwa kanisani ukisema najisitiri, ukivaa gauni refu hivi ukisema najisitiri, tunaweza tukakubalia watu, wanaweza kukubalia watu wenye akili ndogo, lakini mtu mwenye akili sawa sawa atatazama ndani yako nini kimekuja ndani yako, kwenye akili yako nini kimekuja. Kama unaona aliyevaa kisketi kifupi anapendeza, basi huko ndiko moyo wako uliko. Na kama unaona basi yule mwenye mpenzi ndo amependeza, yupo vizuri, ana maisha mazuri, basi watajua huko ndiko moyo wako uliko. Lakini ukijisitiri kutoka ndani ya moyo, kila kitu ulichonacho utajiona unacho sahihi. Kila kitu ulichonacho utajiona upo nacho sahihi, upo nacho sahihi. Nikwambie tu kwamba utawadanganya vibaka, utawadanganya mwanaume mwenye akili ndogo anataka kukua kwamba mimi ni mwanamke mwema anavaa vizuri, utamdanganya huyu. Lakini mwanaume sahihi mwenye akili nzuri atajua kwamba huyu mtu natakiwa nichunguze maisha yake, kwa sababu moyo wako unatengenezwa na mazingira. Tukikuona kwenye mazingira mazuri tutajua wewe moyo wako ni mzuri. Tukikuona kwenye mazingira mabaya tutajua wewe moyo wako ni mbaya. Ukiwa unashinda baa tutajua wewe ni kahaba. Ukiwa unashinda kilabuni tutajua wewe ni mlevi. Lakini ukiwa unashinda kanisani tutajua huyu anatafuta moyo wa Mungu, anatafuta maisha ya Kristo, anatafuta maisha ya Kikristo. Hivyo basi tukisoma Timotheo sura ya 2 mstari wa 9 anasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele. Naomba tusikilizane vizuri, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, na ajipambe kwa kujisitiri. Mwanzo anasema basi, anasema hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kusitiri, kwa mavazi ya kusitiri. Huku mstari wa 9 huu mwishoni huko anasema si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji kwa kila namna, bali kwa adabu nzuri, kwa adabu nzuri. Huyu mwanamke takiwa ajisitiri kwa matendo mema, kwa moyo ulio na kiasi, kwa adabu nzuri, kwa moyo ulio na upendo, kwa moyo wa utaratibu wa kiasi. Hayo ndiyo ndo sitara. Ina maana wewe ukiwa unavaa gauni lako likubwa, gauni lako likubwa kama la kwangu, ila ndani yako haupo sawa sawa, hatutajua kama umejisitiri. Yaani tutajua tu kwamba ndio umetuvalia nguo ndefu, lakini tutajua moyo wako upo tofauti na kile kilichopo nje. Hivyo basi tafuta kwa namna yoyote muonekano wako nje uende pamoja na kilichomo ndani. Yaani ndani yako kiende pamoja na nje. Yaani kama wewe unawaza vibaya basi vaa hivyo. Lakini nimekwambia kwamba ni kweli ni mwanzo mzuri kuvaa gauni refu ile ni kahaba. Ni mwanzo mzuri, lakini usikae hapo. Tafuta hatua, kupiga hatua kwenda hatua nyingine ambapo hautakuwa na mawazo mabaya. Hautakuwa na mawazo mabaya. Ni kweli ukikaa hapo hapo kwenye vazi tutasema asante umejisitiri, lakini madhara utayapata wewe. Madhara wakati ilitakiwa sitara yako ingeanzia ndani ya moyo, ungekuwa na faida wewe pamoja na jamii yako na watu wa nyumbani mwako wangekuona una heri. Familia yako, ndugu zako, dada zako, kaka zako wangekuona una heri. Mimi hapa ni mmoja mtu ambaye najifurahia sana kwa sababu ya mavazi ninayovaa, kwa sababu akili yangu ilivyotulia, haisumbuki sumbuki na mawazo Labda mawazo ya tamaa, labda mawazo ya kwamba nitaolewa lini, haisumbuki kabisa. Yaani akili yangu ilivyo ndani ndivyo ilivyotokeza na njiani, jinsi ninavyojisitiri ndivyo nilivyo ndani. Akili yangu haina upumbavu kwamba niwaze na mimi nitakuja kuolewa, hapana. Ila nimetangulia kujisitiri ndani. Ibada zimenisitirisha sana ndani, ibada zimenifanya nisitiri ndani, na hawezi kusitirika wewe kwamba nataka nisitirike, hapana. Ila kuna msaada wa ibada, kuna msaada wa kiongozi mwenye nia njema, kuna msaada wa kiongozi mwenye madhumuni mema juu yako. Huyo anaweza kukusaidia kuifikia hatima yako njema. Hivyo nikwambie, tafuta kujisitiri kutoka ndani ya moyo. Tafuta kujisitiri kutoka ndani ya moyo. Huko kunaweza kuwa faida kwako na jamii yako. Ni ishie hapa kwa siku ya leo. Amen.